Mchoro Online TV, tujifunze na tuelimike pamoja insha Allah.
Billahi minash shaitani rajim. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa msije mkazitakasa nafsi zenu, msije mkajitakasa kwa kujisifu, kwa kujiona kwamba nyinyi wacha Mungu zaidi kuliko wengine, msije mkajiona kwamba nyinyi wabora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wengine. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiye anamtambua nani mwenye ucha Mungu, nani mbora wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii tukiisoma na kuitafakari, kana kwamba inatuelekeza kuwa wajibu wetu sisi mkubwa sana ni kumcha, kufanya mazuri, kufanya mema. Lakini sio katika wajibu wetu kujitangaza sasa, kuona kwamba mimi ni mbora, nimemzidi fulani, nafanya mazuri zaidi, nimemzidi fulani. Hapana, aya haikuja hivyo. Aya imekutaka wewe ufanye mazuri, umche Mola wako, ujiepushe na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa anafanyaje, amekukataza nayo. Hii ndiyo Allah mtukufu ametaka tudumu na hali hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu hajakupa kazi wewe kuona kwamba sasa uanze kujigamba, kujitakasa, kuona kwamba wewe ni mbora zaidi kuliko wengine, wewe ni mcha Mungu sana. Hasha wakalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukuambia wewe uifanye kazi hiyo. Na endapo kama utakuwa unadili na mambo hayo, unaweza ukaingia katika mlango mbaya zaidi, mlango wa ria, mlango wa kujionesha, mlango wa kutafuta vumo kwamba wewe ni nani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi, kwamba yoyote ambaye anayefanya kutafuta sum'a, asikike, avume, samaa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu atamvumisha kwa jambo hilo ambalo yeye amekusudia kuvuma nalo. Wa man yurai, na yoyote anayefanya jambo la kheri lengo aweze kuonekana kwa watu, yurai Allahu bihi, Mwenyezi Mungu mtukufu atakachokifanya kuweza kumuonyesha na kumtangaza kwa watu mtu huyo, ili aonekane na wamsifu wale ambao yeye amekusudia pengine wamsifu. Lakini tunachotaka sisi, tunachotakiwa kwetu sisi, tuyafanye majambo atusifu Mwenyezi Mungu, na wakutulipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu mwenzie wewe atakaye kulipa malipo yanayofanana au kukaribia hata ule ubora wake na malipo ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo ukifanya kheri, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unapoacha kuacha majambo mabaya, acha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amekataza. Japokuwa haikatazwi mtu kutaja mema mazuri aliyekuwa nayo kwa lengo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aya ipo hivyo. Ama kwa neema za Mola wako zizungumze. Kuzungumza kwenyewe hata ukasema, lakini pia hata ile kuonesha kwamba kuyafanya mazuri, kuwasaidia wenzako, nako ni kuzungumza neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ipo aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, ananukuu katika maneno ya Nabiyullahi Yusuf, na hii aya ipo katika surati Yusuf aya nambari 60. Aya hii ipo katika surati Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema, ja'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Maneno haya anayanukuu maneno ya Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wasalam alipokuwa anasema, nifanyeni mimi kuwa kama waziri wa ardhi, mambo ya chakula nishughulikie, kwani mimi najua ni mtaalamu na naweza kutunza hazina vizuri. Kwa hiyo unapata kupitia aya hii kuonesha kuwa neema za Mwenyezi Mungu kuzizungumza sio katika majarima, sio katika makosa. Lakini ile nia yako ikoje? Nia yako ujigambe, nia yako ujione kwamba ni bora, Au kuna wengine wanafikia hatua hivi sasa ya kujikatia tiketi kabisa kwamba wao ni watu wazuri, wao ni watu wa peponi tu, na wengine huwa wanawakatia tamaa kwamba hawa wao wana makosa na wataingia katika moto wa Allah. Haya ni makosa. Kazi yako wewe umepewa kuamrisha watu mema na kukataza mabaya. Kazi yako wewe umepewa kuyafanya mazuri na kutoa nasaha. Sio kazi yako kumkatisha mtu tamaa, na wala sio kazi yako kuonesha kwamba wewe fulani ni mimi ni bora zaidi kuliko fulani. Ukifanya hivi mwanadai wewe utakuwa unakosea. Qala Ibn Kathir, amesema Imamu Ibn Kathir ambaye ni bingwa wa tafsiri, anasema kwamba la tumaddihu anfusakum ala sabili al-i'jab bal da'u al-amra ila Allah fa huwa a'lamu biman ittaqa. Alikuwa akitafsiri aya hii kwamba Mwenyezi Mungu